Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wake, kwa maana fadhili zako zadumu. Weka mikono mbinguni milele na milele. Amina. Somo letu la leo, ujenzi, ni somo kiulizo, ni somo kiulizo. Somo letu linasema hivi: ujenzi wa nyumba yako ya mbinguni umefikia hatua gani? Ni somo kiulizo. Kila mmoja hana budi kujiuliza swali hili. Mimi natakiwa kujiuliza, msikilizaji wangu natakiwa kujiuliza, ujenzi wa nyumba yako ya mbinguni umefikia hatua gani? Yohana lango ule wa 14, tufungue Biblia zetu. Yohana mlango ule wa 14 mstari ule wa pili mpaka mstari wa 3, Biblia inazungumza hivi: nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Tuseme wote makao. Sijasikia sauti ya watakatifu. Makao. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi mpate kuwepo. Neno makao maana yake nyumba. Neno makao maana yake makazi. Ni eneo, nyumba, makao, makazi wanapokaa wanadamu. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kabla hajarudi kwenda nyumbani, hajarudi kwenda mbinguni. Anaongea na wanafunzi, anawaambia nyumbani mwa Baba yangu yako makao mengi. Unafikiri alikuwa na maana gani? Alimaanisha ziko nyumba nyingi. Nyumba zipi sasa? Nyumba za waliotangulia, akina Musa, akina Enoch, akina Daudi, akina Suleiman, akina Yoshua, akina Yakobo, akina Isaka. Kwa kadiri walivyofanya kazi ya Mungu, walikuwa wanajengewa nyumba zao mbinguni. Kwa hiyo makao yako mengi sana. Sasa anasema na ninyi mkisimama imara katika kunitendea kazi hii ninayowakabidhi, basi na mimi naenda kuandalia na ninyi naenda kuwajengea. Wale waliotangulia wamejengewa, lakini na ninyi kama mtatenda yale ninayowaambia muyatende, basi naenda kuandalia makao. Yohana 12 mstari wa 26. Yohana 12 mstari wa 26. Mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Nami nilipo, manake kwenye makao yangu, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno rahisi tu. Kumbe waliotangulia walimtumikia Mungu wamejengewa makao. Anawaambia wanafunzi wake, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Sasa ninaenda na ninyi kuandalia, ili mimi nilipo na ninyi mpate kuwepo. Yohana 17 mstari wa 24. Yohana 17 mstari wa 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, maana yake mbinguni. Lakini wanaingiaje mbinguni? Wanajengewaje majengo? Ni kwa kadiri wanavyomtendea kazi Mungu, kama vile wale waliotangulia walivyofanya duniani, walikuwa wanajengewa mbinguni. Sasa hebu tuende tuangalie maandiko mengine haya. Tuangalie maandiko mengine katika Mathayo mlango ule wa 6 Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Hebu angalia maandiko haya mazuri sana. Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hazina, anapozungumzia hazina ana maana fedha. Hazina maanake chombo cha thamani. Hazina maanake akiba. Hazina maanake utajiri, uhifadhi, fungu. Hazina maana yake vyombo vya thamani. E Mungu tusaidie. Naomba Mungu akupe ufunuo leo katika jina la Yesu. UJENZI WA NYUMBA YAKO YA MBINGUNI UMEFIKIA HATUA GANI? Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwapo. Hebu sikiliza. Mimi naenda kwa Baba yangu ili nilipo mimi na ninyi mpate kuwepo. Ninaenda kuandalia makao. Sasa anasema hazina ya mtu ilipo, fedha ya mtu ilipo, utajiri wa mtu ulipo, ndipo na moyo wake utakapokuwapo. Tuwasafiri duniani, tunaenda mbinguni. Ukijenga nyumba nzuri, ukiwa na gari zuri, ukiwa na watoto wazuri, utahama tu siku moja, utaondoka, utaenda nyumbani ambako kunaitwa mbinguni. Huko ndio nyumbani kwetu. Sasa anasema hazina yako ilipo, fedha yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Moyo ni nafsi iliyo hai, nafsi ya pili ambayo mtu anapokufa ana moyo, anauacha mwili, unaanguka chini, unalala kitandani, tunauzika. Lakini moyo anasafiri, anaenda mahali alipoandaliwa, panaita mbinguni. Moyo. Sasa anasema hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtendea Mungu wetu kazi, tukimfanyia Mungu wetu kazi hapa duniani, rafiki zangu, ni sawa na mtu anayechimba dhahabu, anayetengeneza mawe ya thamani. Nirudie tena kwa ufafanuzi zaidi. Yeyote anayefanya kazi ya Mungu, yeyote anayemtumikia Mungu, anafananishwa na mtu anayeandaa mawe ya thamani, na yale mawe ya thamani, yani ile kazi unayofanya inabadilika kuwa mawe, na yale mawe yanabadilika. Mawe yako tofauti, kuna dhahabu, kuna zabarajadi, kuna yashpi, kuna shohamu, kuna vitu vya thamani nyingi. Kwa kadiri unavyomtumikia Mungu kwa moyo wako wote, ukijua mambo haya, ile kazi unayoifanya inabadilika, inaenda mbele za Mungu. Malaika wanaithaminisha ile kazi unaifanya, wanaithamanisha na madini yaliyoko mbinguni. Hatimaye wewe mtenda kazi, wewe unapofanya kazi mbinguni, majengo yanaendelea kujengwa, jengo lako linaendelea kujengwa. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 10 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka 15. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa. Mtume Paulo, mtume wetu sisi mataifa, anatufundisha maneno, anasema hivi: kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi, Mwenye hekima na aliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Msingi gani huo? Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani na Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, madini angalia, au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha ya kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, angalia, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, atapata thawabu, atapata thawabu, atapata mshahara, atapata jengo, atapata jumba la kifahari, atapata jengo. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alipokuwa anafanya kazi duniani, anasema na sisi tumfuate, maana hakuna msingi mwingine aliyokuwa na ufanya Paulo isipokuwa msingi aliyouweka Yesu Kristo. Anasema kila mtu sasa angalie vile anavyojenga. Sasa angalia, tunapofanya kazi ya Yesu, tunapomtumikia Mungu kwa nguvu, ile kazi unayoifanya inabadilika, inathamanishwa na vifaa na mawe ya thamani yaliyoko mbinguni. Hatimaye yale mawe sasa ndiyo yanafanya kazi ya kujenga jengo lako la mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linathamanishwa. Huyu amefanya kazi gani? Ile kazi. Bwana Yesu atusaidie tuelewane na maandiko. Kila mtu ana malaika wawili wanaoongozana naye. Kila mtu ana malaika Mikaeli, kila mtu ana malaika Gabrieli. Kazi ya malaika Mikaeli ni kukulinda tangu ulipozaliwa. Yuko malaika Mikaeli anakulinda. Ndiyo maana tunatakiwa tusifanye dhambi. Ufahamu kwamba unalindwa na malaika. Wakristo tusifanye dhambi, usimkasirishe Mungu kwa kufanya dhambi. Tunao malaika wanatulinda. Yuko Mikaeli anatulinda, ameshika upanga ukatao kuwili, anatulinda. Yuko Gabrieli. Kazi ya malaika Gabrieli ni kukuangalia unafanya kazi gani. Wakati huu tunapojifunza maneno, kila mmoja angalia kushoto na kulia. Kama una macho ya ndani, utaona nyuma yako kuna malaika wapo wawili. Yuko Mikaeli, yuko na Gabrieli. Unajua Yesu anarudi, saizi anajidhihirisha sana. Wako watu ambao wataona malaika pasi na shida yoyote, pasi na shaka yoyote. Ukinyenyekea, ukijidhiri, ukijishusha mbele za Bwana, utawaona malaika hao. Kazi ya malaika Gabrieli ni kukuangalia unafanya kazi gani. Sio kazi za kidunia, kazi ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu, yule malaika yeye kwa sababu ni mwenyeji wa mbinguni, anaibadilisha ile kazi, anaithaminisha ile kazi na thamani ya mawe ya mbinguni. Ukishafanya kazi ya Mungu, unapoondoka tayari vifaa vinatoka duniani vinapelekwa. Malaika Gabrieli anaita malaika, wanakuja malaika, vinaposiwa vile vifaa. Vikiposiwa vile vifaa, vinaenda kujenga nyumba yako kwa jina la Bwana. Vinaenda kujenga nyumba yangu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajenga maskani yako mbinguni, unajenga mwenyewe makao yako ya milele mbinguni. Ngoja niwaambie wasikilizaji wangu, kuna makao ya milele mbinguni. Yako makao ya milele ambayo hayana mwisho. Niliwahi kutoa mfano. Huyu baba aliuliza, hivi mnaposema milele, itakuwa milele kiasi gani? Itakuwa milele kiasi gani? Alijiuliza hilo swali. Alipokuwa anajiuliza hilo swali, kutakuwa na umilele, tutakuwa hatuchoki, tutakuwa hatulali na kuamka, itakuwa ni milele kiasi gani? Alikuwa ni kijana mdogo tu, akachukuliwa akaenda kwenye maombi mahali fulani na mwenzake polini. Walipofika polini, akachukuliwa rohoni, akachukuliwa na malaika, akapelekwa mbinguni.
Alipotembezwa mbinguni, malaika akamuuliza, unafikiri umekaa muda gani mbinguni? Akasema dakika 20. Akasema basi twende nikurudishe ulikotoka. Aliporudi duniani, natafuta umilele. Aliporudi duniani akakuta pale polini walikuwa naomba, pamejengwa nyumba nyingi sana. Akaanza kuuliza maswali akimtafuta yule mtu aliyekuwa naye kwenye maombi. Akawauliza watu wengi, wakamwambia hatumjui wala hatufahamu wala hatujui ni mtu gani. Akatafutwa mtu mzima mwenye miaka 70 na zaidi, akaenda akamuuliza, akamwambia unamuuliza mtu gani? Akamwambia fulani bin fulani. Akasema huyu alishakufa siku nyingi, ni miaka mingi sana imekwisha kupita sasa. Akamwambia unafahamu kuna umri wa miaka kama 70 imeshapita tangu amekufa. Yule mtu ndipo malaika akamjia akamwambia, umeniambia umekaa mbinguni dakika 20, umekaa miaka 70 mbinguni, ndio maana umerudishwa hapa, unaulizia habari za mtu uliyekuwa naye kwenye maombi. Nazungumza hivi, uko milele. Bwana Yesu asifiwe. Hujafa, hujaumbika. Mlango unafunguka unapokufa, unapokata roho, ndipo mlango unafunguka wa kuingia kwenye umilele, peponi, paradiso, mbinguni, kwenye mto wenye kung'aa sana na ndani yake kuna samaki, kwenye mto ambao maji yake ni ya uzima wa milele na milele. Tunaingia peponi. Yuko Mungu aliyetuumba, anaitwa El Shaddai, anaitwa Jehova Shama, anaitwa Jehova Yire. Yuko Mungu anaketi na sisi milele, hatutachoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nyumba naiongelea, kwamba kila mtu anatakiwa kuwa na nyumba mbinguni. Walokole nisikilizeni, acha kuzubaa, acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo. Una nyumba mbinguni na kusubiri katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, jitie moyo, jitie nguvu. Usiviangalie vitu vinavyopita vya dunia hii. Hivi vinapita na mambo yake yote. Liko jengo mbinguni linakusubiri. Uko milele mbinguni unakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu katika jina la Bwana. Nisikilize msikilizaji wangu. Unaona duniani mafundi wanajenga ghorofa, wanaanza msingi, wanajenga ghorofa. Lakini swali linakuja, hili ni ghorofa la nani? Hili ni ghorofa la mchungaji Isaya linajengwa. Unaona, Isaya anasimamia jengo lake, linajengwa kuanzia chini, linapanda kwenda juu, alafu linaisha. Hebu angalia mtu anavyolifuatilia jengo lake mpaka linaisha. Swali linakuja, je, hivyo vifaa anavyojenga ndiyo fedha? Jibu ni hapana. Tofali sio fedha, simenti sio fedha. Hapana. Alifanya kazi, alipofanya kazi akabadilisha thamani ya fedha akapata tafari, akabadilisha thamani ya fedha akapata simenti, ndipo amejenga jengo la ghorofa limepanda juu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Ndivyo alivyo mtu, kila mtu aliyeokoka. Unapookoka na kutubu dhambi na kusema Yesu, mimi kuanzia leo sitaki dhambi tena, tayari mbinguni. Hebu sema peponi, sema peponi. Unaposema Yesu, nimeokoka, nimeacha dhambi, nimetubu, sitaki shetani tena, mara moja mbinguni jengo lako linaanza kuchimbwa msingi, linaandikwa jina la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri unavyokuja ibada, unavyofua nguo na kunyosha nguo, unavyochukua sadaka yako na kusema naenda ibada, ni utumishi katika nyumba ya Mungu, unaondoka, jengo lako linaendelea kujengwa, msingi unaendelea kujengwa taratibu, msingi unapanda. Kazi yoyote unaifanya inabadilishwa, unalipwa malipo kutokana na kazi ya Mungu uliyofanya, yanapelekwa mawe mbele za mbinguni kwa Mungu, na jengo linaendelea kujengwa. Sema amina. Mtu mmoja alienda mbinguni na kuzimu. Alipofika mbinguni aliliona jengo la Suleiman. Wote tunamfahamu Suleiman mwana wa Daudi. Mfalme huyu Alimtumikia Mungu, alitunga mithali za kutosha. Mithali manake mifano. Alituletea vitu vingi. Zaburi, alipita huko kwenye Zaburi pamoja na waandishi wengine. Suleiman alikuwa ni mtu mwenye hekima kubwa sana. Ule utumishi ulimfanya kujengewa jengo la thamani mbinguni, na mpaka leo wanakuambia lipo. Lakini Suleiman alikosa kuingia mbinguni, alikosa kuingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu Suleiman, ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, unakuta Suleiman, Mungu alimpa hekima nyingi na maarifa mengi, lakini Suleiman aliwaoa wanawake ambao Mungu alimkataza asiwaoe. Aliwaambia Waisraeli, msiwaoe wanawake wa mataifa, wakiambatana na ninyi watawageuza mioyo yao. Suleiman ndivyo alivyofanya. Alioa wanawake ambao wanaabudu miungu. Alikuwa na wake zake walikuwa 700. Alikuwa na mahawara zake walikuwa 300. Walimgeuza ufahamu Suleiman, akamwacha Mungu, akamjengea shetani madhabahu, akaendelea kumtumikia shetani. Lakini jengo lake liko mbinguni mpaka leo hii. Wanakuambia liko jengo zuri la kifahari la Suleiman, lakini yeye hayupo, yuko anateseka motoni. Mungu atusaidie leo tunapokwenda kudadavua maandiko. Naomba kila mmoja ajue ya kwamba liko jengo la kwako mbinguni, liko jengo la kwangu mbinguni. Mathayo 9:37-38. Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi tumuombe Mungu apeleke wavunaji, watenda kazi katika shamba lake. Nini ninachokitafuta mahali hapa? Natafuta kazi. Kazi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Duniani tunalima, ukishalima unapata mpunga, unauza mpunga, unanunua gari. Vivyo hivyo unapomtumikia Mungu, unapofanya kazi ya Mungu, inaitwa ni kazi yenye kuleta utukufu mkubwa. Kazi ya Mungu inaitwa ni kazi yenye kuleta utukufu mkubwa. Kazi ya Mungu. Hebu sema kazi ya Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie fanya kazi ya Mungu. Mwambie fanya kazi ya Mungu, jengo lako lipate kujengwa. Akasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, kama yasingekuwepo ningaliwaambia. Ninaenda kuandalia. Kazaneni kufanya kazi, kazaneni kuhubiri, kazaneni kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu niwaambie, mbinguni majengo yenu yataisha. Tuangalie mambo saba ambayo yako mengi, lakini tuangalie mambo saba ambayo mpendwa, natamani ukazane kuyafanya. Ukazane kuyafanya kwa nguvu zako zote, kwa sababu haya mambo ndiyo yanakufanya nyumba yako ijengwe haraka haraka. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Wangapi wanapenda kusikia mambo haya saba? Mbona upigi kigeregere? Manake umekasirika. Unajua watu wa dunia hii wanaipenda dunia. Ukiwasikizisha maneno kama haya hawayapendi. Wanaona kama unapoteza muda. Wao wanawaza vitu vya dunia. Lakini watu wa mbinguni ukiwasikizisha habari za mbinguni wanashangilia Bwana. Wangapi wanataka niwaambie mambo saba yanayosababisha nyumba zao zijengwe? Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza linalosababishwa nyumba yako ijengwe mbinguni. Jambo la kwanza, nitakaa hapo kwa muda kidogo. Jambo la kwanza, kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu hawajafahamu mambo haya, ni mambo madogo sana. Unapoacha kazi zako, unaenda ibada na kusema Mungu ndiye amenipa vitu hivi na mali hizi zote, leo ni siku ya kumwabudu. Unaenda ibada kumsifu na kumwabudu. Unapoimba nyimbo za kumsifu, unanyenyekea, unajiachia, unalia. Unajua kwa nini unajiachia? Kwa sababu unasema wewe ndiye uliyeniumba na mimi ni kazi ya mikono yako. Bwana alisema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Nawapenda sana watu wanaojiachia hapa kanisani. Nawapenda sana watu ambao wanalia, wanajiachia.
Mtu mwingine huwezi kujua kwa nini. Ni kwa sababu huyo mtu anatengeneza fedha za thamani, anazipeleka mbinguni. Vile unavyomwona analia, amejiachia. Hajajiachia kwa mchumba wake, hajajiachia kwa mume wake, hajajiachia kwa mchungaji, amejiachia mwili wake na mdomo wake ameupanua kwake yeye aliyempa ulimi huo, kwake yeye aliyempa hizo mbavu na mapafu hayo, amejiachia kwake. Anasema, Mungu, kama si wewe mimi nisingekuwapo hapa, kama si wewe. Anamuinua Mungu, anasema Mungu mwenyewe. Msikilize Zaburi, watu hawajafahamu. Wengine wanashangaa, wanaangalia tu macho hivi, hana habari kwamba hapa anakosa thawabu, anakosa mshahara, anakosa vifaa vya kujenga mbinguni. Mungu mwenyewe anatuagiza Zaburi 149 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Zaburi 149, tangu leo peleka vifaa kwa kuimba. Bwana asifiwe. Tangu leo peleka vifaa kwa kumsifu Bwana, kwa kumwabudu Bwana. Anasema haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na mfurahie yeye aliyemfanya. Israeli manake mbarikiwa. Wana wa Sayuni manake palipobarikiwa mbinguni. Wana wa Sayuni wamshangilie mfalme wao, na walisifu jina lake kwa kucheza kwa matali na kinubi. Wamwimbie kwa kuwa Bwana amewalizia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Watauwa na washangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mkononi mwao. Kumbe tunapoimba, kumbe tunapomsifu Jehova, tunapomwabudu, vile unavyomwabudu umetoa ulimi wako wote, umetoa mdomo wako wote, unaimba mbele za Mungu. Kumbe wakati huo umeshika upanga mkononi mwako. Upanga haushiki kwenye mkono wa kibinadamu, unashikwa kwenye mkono wa rohoni. Uko mkono wa kiroho unaitwa ni mkono wenye nguvu. Kwa kadri unapopanua mdomo wako, unapopaza sauti mbele za Bwana, umeacha mawazo yote ya mtoto, ya mke, ya nyumba, ya fahari za dunia hii. Unapopaza sauti namna mbele za Bwana, Mungu anaona vifaa vinapanda kwake, vinaenda kujenga jengo lako. Vifaa vinapanda. Ashukuriwe Mungu kwa wote ambao muda mfupi uliopita tumetoka kupeleka vyombo vyetu mbinguni. Endelea kufanya hivyo, mbingu zinaendelea kujenga jengo lako katika jina la Yesu. Anasema unapoimba kwa kichwa umeinua mikono yako mbinguni, mkono wako wa ndani unaonekana mbele ya malaika na mapepo na majini na nguvu za giza. Wale majini wanauona upanga unakuja mbele yao wakati unaimba. Ndio maana wengine wanapona hapo hapo, magonjwa yanaondoka. Kwa nini? Upanga unatokea kwenye midomo yako, unaenda unayapiga mapepo, mashetani na nguvu za giza, halafu watu wanaachwa huru, watu wanapona. Ndio maana Daudi alipopiga kinanda tu, Sauli alikuwa anapokea miujiza. Wako wapi leo tuwapate waimbaji? Wakati wanaimba, tupeleke vifaa vyetu mbinguni, tupeleke madini yetu mbinguni. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Acha kuwa mvivu kuimba. Naongea na wewe mwanamke, naongea na wewe mwanaume. Acha kuwa mvivu kuimba. Hebu anza kuimba leo. Hebu upanue mdomo wako, imba kama vile hujawahi kuimba tena. Kumbe unapoimba vifaa vinapelekwa mbinguni. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Zaburi 22 mstari ule wa 3. Na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Wewe Mungu umtakatifu uketie juu ya sifa ya wabarikiwa. Wewe mbarikiwa, mimi mbarikiwa. Tunapopeleka sifa zetu mbele za Mungu, Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa, Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda utukufu. Mfano wako wewe ukipika ugali, unataka watoto wakwambie asante mama. Mfano wako wewe ukimpelekea mtoto zawadi, Unapenda kuambia asante Baba. Ndivyo alivyo aliyetupa maji, aliyetupa chakula, aliyetupa mke mzuri, aliyetupa watoto wazuri, aliyetupa mume mzuri, aliyetupa hewa na maji, aliyetupa chakula, aliyetupa ardhi, aliyetupa vitu vizuri vya kutamanika, vitu vizuri, ametupa mikono na miguu. Kwa kadiri unavyoinua mikono yako mbinguni namna hii na kusema unastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe, zile sifa zinapanda juu, na Mungu ndivyo anavyotaka ainuliwe na kusifiwa, kwa sababu wako watu wanaisifu miungu, wanazisifu nyota, wanausifu mwezi. Mwezi usipoandama hawawezi kufanya ishara yoyote, hawawezi kufanya sikukuu. Yuko Mungu mmoja anaitwa Mungu aliye hai. Tumuinue huyo kwa jina la Yesu, tumtukuze huyo kwa jina la Yesu, maana yeye ndiye aliyetuumba, maana yeye ndiye aliyetufanya. Sio nyota yoyote, sio mwezi wowote, sio mwanadamu yeyote. Tumuinue aliyezifanya mbingu na nchi. Yuko aliyetuumba, anapenda sifa. Kwa kadiri unavyopeleka sifa mbele zake, unavyoimba namna hii, unasema hakuna kiumbe kingine duniani kinachoabudiwa, wewe peke yako unatakiwa uabudiwe, wewe peke yako unatakiwa uheshimiwe. Hapo sasa, ngoja nikwambie, ukienda kwa rais leo, ukimwambia rais, kazi yako ni nzuri sana umefanya katika nchi hii, tunakushukuru, umetuletea maji, umetuletea hiki na kile, rais anafurahi, anafurahi. Alafu mwambie rais, naomba nipe kitu fulani, atakupa kwa sababu umemsifu, umemtukuza kwa yale aliyoyafanya. Kama mfalme wa dunia anataka asifiwe, aliyetuumba je? Aliyekupa macho je? Aliyekupa mume je? Aliyekupa watoto je? Aliyetupa wokovu je? Bure bwerere, bure bwerere, bure bwerere. Tunaenda kukaa kwenye majengo, kwenye raha milele na milele. Tutakula bure, tutakunywa bure, tutakaa bure, tutapanda farasi wa moto wa rangi ya dhahabu bure, milele na milele, milele na milele. Niko natafuta kuimba, kinanda kiko juu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wake, kwa maana fadhili zako zadumu. Weka mikono mbinguni, milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante Yesu kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako Yesu mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu Yesu milele na milele. Amina. Hey. Milele na milele. Amina. Hey. Milele na milele. Amina. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi pale tulipo, tuendelee kula gospel. Bwana asifiwe. Zaburi 147, angalia Biblia inavyozungumza hapa. Zaburi 147 mstari wa kwanza. Haleluya. Zaburi 147 mstari wa kwanza anasema haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu Ni kuzuri, piga makofi, come on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pamoja na watoto aliokupa Mungu, umebeba mtoto mgongoni, come on, msifu Bwana kwa jina la Bwana. Ni Mungu amekupa watoto hao, usiache kumsifu Mungu ukahangaika na watoto. Inua mikono mbinguni, weka mtoto mgongoni, na yeye anavyoona unasifu, na yeye ataanza kusifu, hata kama na sauti imebadilika, lakini anamsifu Bwana. Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Unavyofanya hivyo, unavyomsifu Mungu, vifaa vinabebwa. Gabriel anaita malaika, ni raha kiasi gani? Gabriel anaita malaika, jamani, fanyeni haraka, vifaa vinazidi kuongezeka huko. Wakati Monica anazidi kuweka mikono mbinguni namna hii, anapoimba na mchozi unamdondoka, Gabriel anasema fanya haraka, malaika leteni, leteni na wengine muongeze spidi, maana hawa wanaendelea kuongeza vifaa, na mbinguni kuna malaika wengi sana wako tayari kukutumikia wewe. Bwana asifiwe. Wako tayari kunitumikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Waebrania mlango wa 13 mstari wa 15. Waebrania 13:15 anasema nini? Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana sifa. Mpe Bwana sifa. Wengine eti yuko ibada anashusha mikono chini. Wewe uko mbele ya mfalme, lazima uinue mikono juu, uweke mikono mbinguni namna hii. Wakati waimbaji wanaimba, weka mikono juu. Unapoinua mikono juu, maana umesalenda, unasema sina mwingine wa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema na kuinua wewe uliye juu, tunaweka mikono juu, maana yupo juu. Haleluya! Vyombo vinabebwa. Malaika Gabriel anasema pelekeni bidhaa hizi, na zile bidhaa zinabadilishwa kwa madini ya thamani. Jengo lako linaendelea kujengwa. Anza leo kusifu kwa jina la Bwana. Anza leo kuimba kwa jina la Bwana. Anza leo wapendwa, muda wa kurudi nyumbani umefika. Sijui kama mnauona uwepo ambao hamjawahi kuona wakati huu. Kuna mtiririko wa Roho Mtakatifu upo juu yetu. Kuna mafuta yamemiminwa juu yetu. Kwa nini tunaondoka tunarudi kwenda nyumbani? Wewe usiamini, kaa na kutoamini. Wanaoamini piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Tunarudi nyumbani, tunarudi nyumbani. Ndio maana wateule wanapoimba hawamuoni binadamu anayeimba, wanamuona Yesu katika roho, na Yesu anashuka anajidhihirisha haraka haraka. Ukianza kusikia watu wanalia, ujue tayari Roho Mtakatifu ameshuka, wingu limeshuka. Jiunge pamoja na watakatifu, jiunge na wewe, lazimisha, lazimisha hata kuomba, hata kulia, na wewe imba ukilia, imba ukiomba, imba namna hiyo. Wakati unafanya hivyo, vyombo vinaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema, ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa mpaka hapa? Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mbinguni hakuna kazi nyingine. Haleluya. Oh, Yohana mlango ule wa 4 alipoangalia protokoli za mbinguni, wazee wale 24, mlango wa 5 akaona kitabu kinafunguliwa. Oh, kitabu kiko mkononi kwa mzee wa siku. Malaika akamuuliza, ni nani anayestahili kukifungua kitabu hiki? Yohana akasema sijui, alafu akalia sana. Malaika akamwambia, usilie, simba aliye wa kabila la Yuda anastahili kukifungua kitabu hiki na kuzivunja muhuri zilizoandikwa humo. Biblia inasema alipokichukua kile kitabu akawaona malaika Na wale wazee na wale viumbe wanne, nilikufundisha viumbe wanne, malaika wenye macho mbele na nne, mbele na nyuma, viumbe kama simba viko mbele ya Mungu, sura kama simba, viumbe sura yake kama tai, viumbe sura yake kama ndama, viumbe sura yake kama mwanadamu. Oh Jesus, I wish, natamani niingie hapo sasa hivi kwa jina la Bwana. Ni kama naona vile, ni kama naona vile. Yohana anasema alipoviona vile viumbe vinne vyenye macho mbele na nyuma, oh, aliviona wakati Yesu ameshika kitabu kile anakifungua. Alipokuwa anakifungua kile kitabu, ndipo wazee, wazee, sema wazee kwa jina la Bwana. Wazee ni wana wa Israeli waliotoka Yerusalemu, waliotoka nchi ya Israeli, wako peponi, wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, wanaitwa ni wazee 24. Wakaanza kuimba wimbo mpya, wakasema, wastahili wewe kukitwaa kitabu hiki, maana ulimnunulia Mungu wanadamu kwa damu yako. Ramo shekenama sakanamo yeta lemo shekekanamo rema ya sakata. Kwa nini tusimbe rama limo lema? Kwa nini usifanye mazoezi wakati mbinguni maisha yote milele tutakuwa tunamwimbia Bwana, tutakuwa tunamsifu Bwana. Ramo shekenama rama mama. Saa hiyo inakuja upesi, tunaondoka tunaenda kuimba. Anza kufanya mazoezi, usione haya tena, usione hofu tena ndani ya moyo wako. Huu ni wakati wa kupeleka vyombo vyako kwa sifa na kuabudu. Waimbaji, acheni kufanya uvivu, weka watoto chini, njoo mbele za Bwana. Hata kama unaumwa, weka chini ugonjwa wako, weka mikono mbinguni, mwambie nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe Jehova? Mwambie nani aliye zaidi yako? Wewe ni zaidi ya mume wangu, ni zaidi ya baba yangu aliyenizaa, ni zaidi ya bosi kazini kwangu, ni zaidi ya rais anayeongoza nchi yangu. Rama kana momo shepepepe sakana lemomomomo sakanamaya. Niko ambaye niko yuko Tanzania, ameleta uamsho, anataka tuombe, anataka tuimbe, tupeleke vyombo vyetu vya sifa wakati tunaimba. Wana wa Asafu walipokuwa wanaimba wakati ule wa Mfalme Suleimani, wakati wanaimba, Biblia inasema nyumba ya Bwana, hekalu pale Yerusalemu, wakati Sulemani amekaa ndani yake, Biblia inasema wana wa Asafu walipoimba, ndipo wingu likashuka, ndipo wingu likashuka, watu wakaanza kutetemeka, watu wakaanza kutetemeka, kila mtu alikuwa analia kwa sauti yake, anasema no one like you Jesus Christ. Lamo sema rana. Hiyo ndiyo nguvu tunaitaka kanisa la sasa. Acheni kuimba ili muonekane, acheni kucheza madhabahuni ili muonekane. Cheza mbele za Bwana, Yesu akuone. Imba mbele za Bwana, Yesu atukuzwe. Imba mbele za Bwana, ainuliwe, watu wapokee utukufu. Ainuliwe Simba wa kabila la Yuda. Ramasha kanamare memeza lemo sheke nemara kote maya lemo sheke kantoro bova lemo shetema rama. Anakuja upesi, anakuja upesi. Tengeneza hilo jamvi haraka, tengeneza hilo jamvi haraka. Anashuka upesi, anashuka Yesu. Sifa na kuabudu zinamkaribisha na kuwa karibu, anashuka na kuwa pamoja nasi, anaimba pamoja nasi. Ayayayaya, ndio maana unawaona waliojaa roho, waliojaa roho, waliojaa roho wanaanza kulia, wanaanza kunena kwa lugha mpya, maana wamekutana na mfalme, wamekutana na Simba wa kabila la Yuda. Niko ambaye niko. Utukufu wa Bwana umeshuka. Shuka kinanda kijana, usiwe juu. Come on. Rimosh, simama kidogo tuimbe. Simama kidogo tuimbe. Hallelujah, weka mikono mbinguni. Kama unanielewa, weka mikono mbinguni. Ngoja niwaambie wasikilizaji, acheni mazoea. Eti Yesu anarudi, eti Yesu anarudi. Amesemaje? Alikuwa anaongea na yule mwanamke, akamwambia mwanamke, maana alimuuliza akamwambia, tunaambiwa watu watamwabudu Baba katika mlima huu wa Yerusalemu.
Yesu akamwambia mwanamke, saa yaja nayo ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba Mungu katika roho na kweli. Hii ndiyo saa ya kumwabudu katika roho na kweli, sio Yerusalemu tena. Yerusalemu imehamia ndani ya moyo wako. Wewe ndiyo Yerusalemu ya Mungu, wewe ndiyo hekalu la Mungu, wewe ndiyo nyumba ya Mungu. Kwa nini asiabudiwe ndani ya moyo wako? Unawaza nyumba nzuri, unawaza watoto wazuri, unawaza gari zuri. Unawaza eti mume wangu ameniudhi, unawaza eti nina majaribu mengi, wakati Mungu amesema wanaomwabudu watamwabudu ndani ya mioyo yao katika roho na kweli. Yuko hapa leo, yuko hapa ulipo, hapo ulipo, yuko ndani ya chumba chako, yupo hapo ulipo, yupo, anataka tu umwabudu, anataka ufungue midomo yako. Ramo shekenaya morebe sakanama, anataka tu ujiachie. Acha uchawi wako kwa jina la Yesu. Uchawi wako hautakupeleka mahali, hautakupeleka mahali. Nashindwa niseme nini. Hebu acha uchawi wa bibi yako, acha uchawi wa mama yako, weka pembeni, mruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Acha biashara zako, acha kazi zako unazoziwaza sahihi, mwaze Yesu kwanza. Mruhusu Yesu achukue nafasi moyoni mwako. Mruhusu Yesu, weka mumeo pembeni, weka watoto wako pembeni, jiachie kwa Bwana. Mwambie Bwana, nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, nataka nikuabudu, nataka nikuabudu. Yabas. Hebu mpe makofi Bwana, hatujamaliza somo letu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Wapendwa wangu, keti pale ulipo. Wakati unaimba namna hiyo, uko kitandani kwako, una majaribu, una maudhi, una adha, umeuziwa na mkeo, amekudharau, amekutukana mumeo. Imba namna hiyo, achilia machozi yako mbele za Bwana namna hiyo. Nakwambia ni vifaa vinapelekwa mbinguni, ni vifaa vinaenda mbinguni. Wangapi Yesu anatuuliza leo, tunakaribia kuingia mbinguni muda si mrefu. Wangapi wamepeleka vifaa vya kutosha kwa njia ya kuimba? Wangapi wamepeleka vifaa vya kutosha kwa njia ya kuimba? Kama vifaa havijapelekwa, hebu kazana kuimba sasa. Ukiwa nyumbani imba, ukija kanisani imba, ukitembea barabarani imba, ukiwa ofisini imba, peleka sifa, abudu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Pale Kimara kona kuna saruni ya kusuka nywele. Wale watu nimeshangaa, eti wakati wanasuka nywele wako wanaume na wanawake vijana. Wamegundua jambo wakati wanawasuka watu nywele, wametengeneza nyimbo za kusifu na kuabudu, wametengeneza nyimbo nzuri, wanasifu na kuabudu, halafu utukufu wa Mungu unashuka unajaa kwenye kile chumba, huku wanasuka nywele, wanaanza kulia, wanaanza kulia na kunena kwa roho. Jamani wa Kristo, tuko wapi? Hatuoni Yesu anarudi, hatuoni Yesu anarudi. Pakistani nchi ya Kiislamu. Leo watu wanabatizwa, maelfu mamia yao wanabatizwa nchi ya Kiislamu Pakistani, wanabatizwa. We uko wapi leo? We mbona umelala? Unawaza kazi tu, unawaza biashara tu. Hebu waza na kumsifu Bwana. Hebu waza na kumtukuza Bwana. Hebu waza na kumwimbia Bwana. Hebu waza tena na familia kwanza. Waza kumwimbia Bwana. Wangapi wamepeleka vifaa hivyo mbinguni kwa kuimba? Weka mikono mbinguni namna hii. Kama umeimba, kama unaimba, unaimba kwa roho. Kama hujafanya hivyo, anza leo kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio hilo tu. Namba 2, yako 7, nitafanya haraka. Kuhudumu nyumbani kwa Mungu. Unapohudumu nyumbani kwa Mungu, namba 2, unapeleka vifaa vyako mbinguni. Naenda haraka kidogo, sitasoma maandiko. Shemasi, nyie mashemasi mmechaguliwa hapa, mnafanya kazi ya Mungu au mahali popote, ni kazi nzuri sana, kazi ya ushemasi. Unapofanya kazi ya ushemasi, unatuliza watoto kanisani, unabeba vyombo, unasafisha kanisa, unahakikisha maua yamekaa vizuri, madhabahu yamekaa vizuri, unahudumia choo, choo zimekaa vizuri, unahakikisha kila kitu kimekaa vizuri, unafagia, unadeki kwa moyo mzuri, moyo wa ukunjufu. Ni vyombo vinapelekwa mbinguni.
Unashangaa leo mtu anakaa karibu hapa na kanisa, lakini hawezi hata kuja kudeki kanisa. Anasema kuna kazi kubwa. Mimi nilikuwa nataka nisali kanisa zuri lenye tiles nzuri, liko linapendeza vizuri. Ngoja nikwambie, hakuzaliwa kwenye jengo la ghorofa, hakuzaliwa gesi, alizaliwa kwenye holi ya kulia ng'ombe. Alizaliwa kwenye holi ya kulia ng'ombe. Alizaliwa holi ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaacha majengo yawe na hali kama hizi ili mashemasi wapate vifaa vya kupeleka mbinguni wakajenge jengo lao. Sema amina, sema amina. Unaweza kuchukia, mbona jengo haliishi, mbona halikamiliki? Kumbe Mungu ameliacha ili watu wafanye kazi, wafagie, wafanye hiki na kile, ili watengeneze majengo yao mazuri mbinguni. Tangu leo kimbilia kazi ya Bwana. Tangu leo kimbilia kazi ya Bwana. Unaona maua yako, maua hapa. Mtu mmoja alitoa ua hili hapa, ni artificial, limekaa hapa muda mrefu, miaka inaenda. Huyu mtu jengo lake linazidi kujengwa kule mbinguni. Ngoja niwaambie, tengeneza vitu, lete maua mazuri yakae madhabahuni hapa upande huu, yakae upande huu, yakae mengine pale mbele, papendeze, pawe pazuri. Tengeneza tu madhabahu, kanisa la Mungu. Unavyofanya hivi, Gabrieli malaika wako anapeleka taarifa mbinguni, malaika njooni mchukue vifaa, huyu mtu amemtengenezea Mungu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kutoa zaka namba 3. Wako watu wameokoka, wako watu ni Wakristo, mpaka leo hawatoi zaka. Ngoja nikwambie ukweli, hicho ni kifaa namba 3 ambacho unapotoa zaka kwa uaminifu, ile zaka inafanyika, inabadilika, inaenda kuwa kifaa cha ujenzi. Ndiyo maana wanawake wengi ukimwambia nataka nitoe zaka, huwa ni wakali sana. Sisi hatuna hela hapa ndani. Wewe unataka kutoa, unatoa kitu gani? Anania na Safira waliuza kiwanja. Wanaona mwanamke akamwambia mwanaume, pesa yote tupeleke kanisani. Achana bwana, peleka nusu. Asijue malaika anamuona. Asijue malaika anamuona. Ngoja niwaambie wanaume, nisikilizeni, zaka lazima utoe. Wanawake nisikilizeni, zaka lazima utoe. Unapotoa zaka inachukuliwa, inapelekwa mbinguni, na zaka ni kwa watu wote. Umeokoka, unasali Romani Katoliki, unasali Anglikana, ni Muislamu, ni mpagani, zaka kwa Mungu lazima utoe. Unapotoa ni vifaa vyako vinaenda mbinguni, vinakufanyia jengo lako lijengwe. Wangapi ni waizi wa zaka hapa? Ni wengi sana. Usijidanganye mwenyewe. Saa imekaribia, tunarudi nyumbani. Kama utoi zaka, ngoja nikwambie mambo yanayofuata. Subiri kidogo. Namba 4, kusoma neno. Ukitaka upeleke vifaa mbinguni vingi, soma neno la Mungu. Soma Biblia. Soma Biblia. Soma Biblia. Mathayo anasemaje? Luka anasemaje? Yohana anasemaje? Wakorinto wanasemaje? Agano la Kale linasemaje? Soma Biblia. Biblia inasema Ufunuo Yohana 1:3, heri wasomao nao wasikiao maneno ya kitabu hiki. Yoshua 1 mstari wa 8 na wa 9 anasema maneno haya yasitoke moyoni mwako, ndani yako, torati hii isiwe mbali na wewe. Wapendwa, hicho ni kifaa. Unaposoma Biblia nyumbani kwako, unaposoma neno hili, malaika Gabrieli anachukua anasema, mnaona, anasoma sasa. Ameacha kuangalia mpira Simba na Yanga, anasoma sasa. Anaacha kwenda kutengeneza nywele saloni, anasoma sasa. Angalia, angalia. Anaacha kufanya ujinga, anasoma sasa. Yaani huyu anatafuta habari za nyumbani kwao mbinguni. Aha, chukueni vifaa, chukueni vifaa. Wateule wa Mungu, kama usomi Biblia, tuanze leo kusoma kwa jina la Yesu. Naongea kweli yetu wapendwa. Naongea kweli nyinyi wavivu wa kusoma Biblia. Naongea kweli, unaposoma neno la Mungu vifaa vinapelekwa mbinguni. Changamka leo kwa jina la Yesu. Changamkia tenda hiyo kwa jina la Yesu. Anza kusoma neno, msikilizaji wa Isaya Kapagi TV. Fungua Biblia, usiangalie mpira, usiangalie simu za wanawake wamekaa uchi, usiangalie simu za Wasodoma. Angalia Biblia inasemaje. Tafuta yaliyoandikwa ndani humo, tafakari njia za Bwana. Hicho ni kifaa cha 4 ambacho kinasababisha Vifaa vya kujenga nyumba yako mbinguni ijengwe haraka. Tathmini, fanya tathmini. Jengo lako lipoje mbinguni? Tathmini kwa haraka haraka. Jengo lako lipoje? Jengo lako lipoje? Namba tano, kutenga muda wa maombi. Kutenga muda wa maombi. Kutenga muda wa maombi. Unapoomba saa 1, saa 2, unaomba, unaombea wageni waliookoka sasa hivi, unaombea kwa kicho, kwa nguvu. Unapoombea ibada ya Jumapili, Mungu aonekane. Unapofunga na kuomba, ni vifaa. Gabriel anapeleka haraka haraka, vifaa vinaenda mbinguni na ujenzi wa nyumba yako unaendelea. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kutenga muda mrefu wa maombi. Wako watu ni wavivu kuomba. Tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomba? Lakini kizazi tulicho nacho kimepotoka sana, na wengine wameokoka, wako makanisani, hawawezi kuomba hata saa moja, hawezi kuomba hata saa moja. Wengine wako kwenye wokovu miaka hata 10, 15, lakini anaangalia biashara, kazi, watoto, hao ndio wamemjaa moyo wake. Unapoteza muda. Pamoja na kuangalia biashara na watoto, uwe na muda wa kuongea na Mungu katika maombi. Wakati unaomba, ndio maana Ibilisi amekupiga chenga. Wakati unaomba ni kifaa. Nafikiri haya ndio madini yazidio, hata sio ni kama almasi au zaidi ya almasi, au tuseme ni kama lulu za mbinguni. Kwa sababu hiyo ndio maana kuomba imekuwa ni ngumu sana. Oh, nampenda Yesu amenipa neema kuomba. Nafurahi Yesu amenipa neema kuomba. Natamani nipate watu ambao wataomba, tusaidiane. Naweza kuomba muda mrefu, namshukuru Mungu ni neema. Naomba neema hiyo ipokee katika jina la Yesu. Anza leo kupeleka vifaa kwa kuomba. Bwana asifiwe. Namba 6, bado moja tu. Namba 6, kifaa kinachokufanya nyumba yako ijengwe mbinguni. Hiki ndio kifaa kizuri kuliko vingine tena. Kuhubiri injili watu wengine. Kuhubiri injili watu wengine. Kuambia watu wengine Yesu anaokoa, Yesu anarudi. Unapotoka nyumbani na kwenda kuwahubiri watu injili, unatimiza agizo la Yesu, Mathayo 28:19. Basi nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Mkiwafundisha watu kuyashika yote, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu nikuulize, hicho kifaa kimeenda mbinguni wiki nzima hii? Nani umemwambia habari za Yesu? Nani umemhubiria habari za injili? Unajichelewesha mwenyewe. Huu ni wakati wa kuhubiri injili. Toka kahubiri injili, waambie watu Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapata wivu ndani ya moyo kwamba kwa nini sijafanya haya? Hebu nipe mikono mbinguni namna hii. Kifaa cha mwisho, kutoa sadaka kanisani na kwa watumishi wa Mungu. Unapotoa sadaka kanisani ya injili, sadaka ya ujenzi, sadaka ya shukurani, sadaka yoyote ya kumtengemeza mtumishi wa Mungu, sadaka yoyote unayotoa, ngoja nikwambie, ni heshima kubwa sana mbele za Mungu unapotoa sadaka kanisani. Ngoja nikwambie, napenda sana Monica, sijui kwa sababu gani udada. Nafikiri kuna kitu Mungu kiko ndani yako Monica. Mpe Mungu sifa na utukufu dada yangu. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Nashangaa unanijia moyoni Monica. Ngoja nikwambie, unapochukua sadaka yako alafu kidogo kile ulicho nacho, 1000, 2000, alafu unaipeleka kanisani. Nimeleta kila kitu nyumbani, hakiko tena. Unapeleka nyumbani, wapendwa wangu, kile kitu kinapelekwa mbinguni moja kwa moja ukutani mwa nyumba yako uliyojenga, kinabandikwa ukutani pap mahali pale, kinaandikwa siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, ulipeleka nyumbani kwa mchungaji kitu fulani kikafanya kazi ya Mungu, kinaandikwa. Jengo limepanda, lakini kile kinaweka kama certificate yako. Una certificate ngapi katika chumba chako? Una certificate ngapi katika nyumba yako kule mbinguni? Unapotoa sadaka unamsaidia masikini yoyote, Unapita mjini, kuna maskini, unampa nguo, unampa chakula, unampa fedha. Ngoja nikwambie wapendwa, ile inapelekwa mbinguni moja kwa moja, ni kifaa kinapelekwa mbinguni. Ujenzi unaendelea, nyumba yako inaendelea kujengwa. Kila mmoja lazima tafakari leo, lazima tathmini leo, lazima jiulize leo. Ningekuuliza usimame juu sasa hivi, katika hayo mambo saba, mangapi umefanya, mangapi hujafanya? Manake jengo lako huenda bado liko kwenye msingi, jengo lako huenda bado liko kwenye lenta, kwa sababu hujamtumikia Mungu ipasavyo. Huenda jengo lako bado ni fupi. Ngoja nikwambie, kule mbinguni, kule mbinguni, kule mbinguni, oyoyoyo, nakwambia iliyo kweli wala sio uongo. Kuna watoto ambao wewe ulitoa mimba. Kuna watoto walienda mbinguni, wewe ulitoa mimba. Baada ya kutoa mimba, watoto wameenda mbinguni. Kwamba ulitubu na kuomba rehema, mimi sijui. Wewe unajuana na Mungu wako. Lakini wale watoto wakifika mbinguni, wao hawana nyumba, hawana makazi, hawana nyumba, kwa sababu hawakuwa na muda wa kujenga majumba yao wakiwa duniani. Kwa hiyo wale watoto mbinguni wao wanacheza nje tu kwenye maua, lakini wako mbinguni. Wako wengi, watoto wote wanaokufa kabla ya wakati wanakwenda mbinguni. Wako kama watoto wa chekechea namna hii, wako kule wanacheza kwenye uwanda, kwenye maua mazuri, ndio maisha yao milele na milele, watakuwa wanacheza hapo. Twende namba 2. Wako mashemasi ambao wao ni wavivu, ni shemasi lakini ni mvivu, hataki kuja kanisani kufanya kazi ya Mungu. Wako mama wachungaji wavivu. Wavivu walipokuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa wanamtumikia Mungu kwa vinyongo na kutaka fidia kubwa. Wako mbinguni sasa na wenyewe hawana makao, wako nje. Wako wachungaji ambao walikuwa wanamtumikia Mungu kwa fitina fulani, aonekane anafanya kazi ya Mungu, akitoa tu mapepo ajionyeshe kwa watu, na mimi nimetoa mapepo, na wenyewe wako nje, hawana makao, hawana makao, lakini wako mbinguni. Ndio maana Paulo anasema kazi yako itapimwa kwenye moto. Moto ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe maana yake. Maanake kazi uliyoifanya duniani itakuwa inapitishwa kwa Yesu vile alivyofanya kazi. Na wewe je, ndivyo ulivyofanya kazi? Anasema itajaribiwa kwa moto. Kama kazi itasimama, basi manake umefanya kazi nzuri mfano wa Yesu, basi jengo lako litaonekana kuwa ni zuri. Lakini Paulo anasema kama kazi yako ni ya manyasi, basi ikipita kwenye moto itaungua. Ndio huyo, huna nyumba mbinguni, huna makao mbinguni, unacheza cheza tu hapo nje. Mbinguni kuna majengo makubwa sana. Mbinguni kuna majengo mazuri sana. Yako majengo ya wateule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi la kwangu lipo. Bwana asifiwe. La kwangu lipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Simama juu pale ulipo nikuulize swali. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Nauliza swali, je? Weka mikono miwili mbinguni, ishara ya kusalenda. Ishara ya kusalenda. Mimi usiniulize, naomba nikuulize wewe. Jengo lako mbinguni lipoje? Jengo lako mbinguni lipoje? Unamsifu Mungu? Unamsifu Mungu? Unauliza swali na Roho Mtakatifu, jengo lako lipoje? Unapoimba au unasema bora tungeondoka twende nyumbani. Unasahihisha. Mwimbaji yule sauti yake sio nzuri. Yule pale yule kidogo afadhali. Wenzako wamemimina mioyo yao kwa Mungu. Wewe unawaza vitu vikipumbavu kabisa, vitu visivyo na maana vya dunia hii. Nyumba zote zinaachwa duniani hapa, magari yote, wanaume wote tunawaacha. Wewe unawaza vitu vya dunia hii. Roho Mtakatifu anakuuliza, unamsifu Mungu? Tafakari mwenyewe, unamsifu Mungu kwa moyo au unataka uonekane na watu? Basi kama umsifu Mungu, jengo lako liko kwenye msingi bado. Unahudumu nyumbani mwa Mungu au Wengine wakifanya kazi hapa kanisani unawaona hawana akili, waangalie wanadeki, waangalie wanafanya hivi, hawa hawana maana. Tafakari mwenyewe, kwa nini ufanye kazi ya Mungu, kazi za mikono? Jengo lako bado liko chini kwenye msingi. Je, umetoa zaka kwa uaminifu? Hebu jiulize mwenyewe. Wapendwa, ngoja nikwambie, habari hizi ni za kweli. Hii dunia tunaiacha, tunaondoka. Unaenda kuulizwa maswali haya na Yesu, kwa nini ukufanya? Kwa nini ukutoa zaka? Atakuuliza. Jiulize, umetoa zaka kiasi gani mwaka huu, mwaka jana? Jijaribu mwenyewe. Je, unasoma neno la Mungu? Je, nyumba yako ipoje? Unatenga muda kuomba na kufunga? Umehubiri watu wangapi waje kwa Yesu wiki hii, mwezi jana? Umewasaidia wangapi? Wengine hawataki hata kusaidia. Yaani wakiona kama watu wanatoa wanasikia vibaya. Kwa nini yule anatoa wakati yule ana kila kitu, anacho kila kitu? Toa mpendwa, unapotoa vyombo vinaongezeka kule mbinguni. Jengo lako linajengwa, jengo lako linajengwa, jengo lako linajengwa, jengo lako linajengwa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wajuao kutenda mema alafu asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Ajuae kutenda mema alafu asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Wangapi wamegundua wana dhambi ya kutokuimba kwa moyo? Wana dhambi ya kutokufanya kazi za kanisani? Wana dhambi ya kutokuhubiri? Wana dhambi ya kutokutoa zaka? Wana dhambi. Wangapi wanajua wana dhambi hivyo? Na shusha mikono chini. Heri waliotubu, heri waliosamehewa dhambi zao. Wangapi wanasema jengo langu mbinguni hakika pengine hata halijafika kwenye lenta. Wangapi wanasema weka mikono mbinguni, unasema mimi ni mwizi, mwizi wa zaka. Mimi ni mwizi wa zaka. Wakati mwingine hata mbinguni hutaenda kwa sababu unaiba kwa makusudi, ila wewe unataka upewe. Ukipata shida unapiga simu, mchungaji, nataka msaada, mnisaidie. Toa zaka, hutaki. Nenda katende kazi kanisani, unaona wewe umeokoka tangu zamani, wako watu wa kufanya kazi kanisani, jengo lako liko chini. Wangapi wamegundua wamemkosea Yesu? Wangapi wamegundua wamemkosea Yesu? Weka mikono mbinguni kama unaigundua umemkosea Yesu. Weka mikono mbinguni kama umegundua umemkosea Yesu. Weka mikono yako mbinguni, anza kuongea na Yesu mwenyewe. Mimi sijui, wewe ndio unajua ni wapi pamepungua kwako, ni wapi pamepungua kwako, ni wapi pamepungua kwako, ni wapi pamepungua kwako. Ukiambiwa kwenye kwaya unajifanya muhuni, una sababu nyingi. Ukiambiwa nenda kwenye kwaya, wewe jeuli, unajifanya una mambo mengi. Umekosa kujenga nyumba yako mwenyewe. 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 Mwambie Bwana, naomba nirehemu leo. Mwambie Bwana, naomba nirehemu leo. Naomba rehema. Naomba rehema. Unajua Mungu huwa anafuta. Anafuta makosa, anafuta makosa, anafuta makosa. Hebu mimina moyo mbele za Bwana. Hebu mimina moyo mbele za Bwana. Biblia inasema peleka zaburi na shukrani mbele za Bwana. Unapoona uko kwenye majaribu magumu, lete dhabihu mbele za Bwana. Maanake saburi mbele za Bwana. Lete nyimbo, shukuru, imba, sifu mbele za Bwana. Wewe unabaki unanung'unika, unabaki unalia, unalia kwa ajili ya mumeo, unalia kwa ajili ya mumeo, kwa ajili ya mkeo. Badala ulie upeleke sifa mbele za Bwana, umwambie Bwana, ulipita hapa, ulipita hapa, ulipita hapa, na mimi nikipita sio ajabu, sio ajabu huu msiba unaonipata. Badala ya kupeleka sifa, kupeleka sifa mbele za Bwana, unaanza kulia, mume wangu amefanya hivi, mke wangu amefanya hivi. Lia mbele za Bwana, msifu Bwana, mwambie Bwana, yamenipata haya ili nikujue, nikujue, nikujue zaidi, nikujue zaidi, nikujue zaidi. Umepoteza vifaa kupeleka mbinguni, umepoteza vifaa kupeleka mbinguni, mpendwa. Oh. Huwezi kuja nyumbani kwa Mungu kumtumikia Mungu Mpaka uombwe, mpaka uombwe, mpaka uombwe, mpaka uombwe. Huwezi kutoa kiti kanisani mpaka uambiwe mchango, ndipo natoa. Wako watu hapa na waona, wako watu hapa na waona. Mungu amekusemesha kitu, fanya kitu hiki kanisani, lakini hutaki kufanya, hutaki kufanya. Ni Mungu alitaka ufanye ili ujenge jengo lako mbinguni. Ndio Roho Mtakatifu anakuambua leo, anakumbua leo. Alikuambia siku fulani, fanya hivi hapa kanisani, wewe hutaki kufanya, hutaki kufanya, hutaki kufanya, hutaki kufanya. Unashindana na Mungu wako, unashindana na mjenzi wako. Mjenzi wako anajua ulitakiwa ufanye wewe, wewe hutaki kufanya kanisani. Oh, mwambie Bwana nilikukosea nisamehe. Mwambie Bwana nilikukosea nisamehe. Mungu amekwambia, amesema na wewe, peleka hiki nyumbani mwangu, peleka hiki nyumbani mwangu, peleka hiki nyumbani mwangu. Umefanya moyo kuwa mzito, umefanya moyo kuwa mzito. Mungu alikupa pesa fulani ukutoa zaka. Mungu alikwambia kwa nini hujapeleka fedha hii? Ukasema ni kubwa sana, ni kubwa sana, naona nikipeleka pale kanisani, hapana, sipendi. Uliona mchungaji atafaidi sana. Ni Mungu alikwambia peleka pale kanisani, wewe ulikataa. Sasa angalia yanayokupata. Omba rehema mbele za Bwana leo. Mwambie Mungu nisamehe kwa jina la Bwana. Mwambie Mungu nisamehe. Mungu alikuzuia, alikwambia usinunue kitu hiki, usifanye kitu hiki, usifanye kitu hiki, kafanye kwenye nyumba ya Mungu kwanza. Wewe ulikaidi, ulifikiri utaishi milele duniani. Haya, sasa tunaondoka. Ukaidi wako uko wapi? Ukaidi wako uko wapi? Ukaidi wako uko wapi? Rekebisha mbele za Bwana. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Wapendwa, na kutengenezea njia. Roho Mtakatifu anatutengenezea njia. Kanisa linaenda kunyakuliwa wapendwa, ngoja niwaambie, njia inatengenezwa. Huo ni fagio linapita kusafisha mioyo. Anasafisha mioyo, anasafisha mioyo. Kuna usiku ulikuwa umelala. Ulipokuwa umelala, Roho Mtakatifu akakwambia amka usome Biblia andiko fulani. Ukapinga ukasema hamna, ilikuwa ni mawazo yangu tu. Haya ilikuwa ni mawazo yangu tu. Kumbe ulikuwa unaonywa. Wakati mwingine ulisoma na yale maonyo yalipokuonya ukayapinga, ukasema ah, Mungu naye hii nimejipitisha tu, nimepitiwa tu. Roho Mtakatifu anasema na wewe, alikuwa na kutengenezea nyumba yako mbinguni, umejichelewesha. Sasa hivi kule mbinguni una banda la manyasi, una banda la manyasi. Ndio, mara nyingi Mungu anakuamsha usiku saa 8, amka uombe. Wewe umekuwa mkaidi, unavuta shuka, unavuta shuka, unavuta shuka. Anakuambia amka uombe, unavuta shuka, unavuta shuka, unavuta shuka. Ni Mungu anakuambia omba, nyumba yako iishe mbinguni, maana muda wa kwenda umefika. Uende ukakute nyumba yako imekuwa tayari, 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 tayari. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana umeniona, mwambie Bwana umeniona, ni mimi hapa, ni mimi hapa, ni mimi hapa. Ukiniamsha kuomba nimekuwa mzito, ukiniamsha kuomba nimekuwa mzito. Mwambie Bwana nipe neema, nisamehe leo, nisamehe leo, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Kuna wengine walitumwa, nenda kwa fulani ukamhubiri, ulikataa kwenda, ulikataa kwenda, ulikataa kwenda, ukasema ni kazi ya mchungaji. Alikwambia nenda kwa fulani, ulikataa kwenda. Sikia nikwambie, ni Mungu alikutuma uende, wewe ukakataa. Hata wewe uliokoka, Mungu alimtuma mtu akaja kukuambia ukaokoka. Leo unakataa. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe. Wewe sio mtoaji, hata kama una fedha, wewe sio mtoaji, sio mtoaji wewe. Kwa nini sio mtoaji? Unataka pesa zote ziwe za kwako. Unataka pesa zote ziwe za kwako. Hujawaona yatima, hujawaona wajane, hujawaona. Unataka ule wewe tu na mume wako na watoto wako wawili hao na watoto wako watatu hao, kila kitu cha kwako, kila kitu cha kwako. Ngoja nikwambie, tumeumbwa kwa kufaidiana. Hakuna cha Muislamu, mpagani, mpinga Kristo, wote sisi ni wenyeji wa mbinguni, wote sisi ni wana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lazima utoe uwape wengine, lazima uwape masikini, wajane na yatima.
Wapi Mungu alikutuma? Ulienda kufanya hivyo? Ulienda kufanya hivyo? Ulienda kufanya hivyo? Rekebisha na Mungu leo, rekebisha na Mungu leo, mwambie Mungu nisamehe. Na bado leo Mungu anasema na wewe, na bado leo Mungu anasema na wewe. Atakutuma usiku wa leo, atasema na wewe usiku wa leo. Kesho, kesho kuta atakwambia tena. Uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Hizo ndio sifa za mtu anayejenga nyumba yake mbinguni. Shime mnaosikiliza sauti hii, anza kwa nguvu leo, anza kwa nguvu leo, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii. Kanisa linaenda kuondoka, watakatifu tunarudi nyumbani, ukakute jengo lako lipo tayari, lipo tayari. Mungu akubariki sana. Tuonane tena mahali wiki lijalo, muda kama huu, wakati kama huu. Bye bye.